Vingweta, Omu Vingweta, oh Vingweta.
Baba Amina. Baba Amina.
Nini tumechoka? Nini? Eh?
Wewe.
Kwani shida nini? Eh? Uko msumbufu? Nini shida?
Tangia jana usiku nakwambia kuhusu hali ya mtoto anachemka. Wewe hata hujali wala ufikirii.
Huyu mtoto kidogo akichemka kidogo tu huyu anaumwa. Mpe panado huyu anapona, analala anapona. Nini tatizo?
Hello, mambo vipi? Karibu Mapambo Baby Boy ni wauzaji wa vifaa vya simu kama vile charge, glass protector, flash pamoja na iPad na vingine vingi. Bila kusahau wanapatikana Vingunguti Kiembe Mbuzi. Wapigie kupitia namba za simu 06 56 73 37 05. Wote mnakaribishwa.
Hivi unachokiongea unakisikia kweli wewe?
Uona mimi nifanyaje?
Kwa hiyo hujui ufanyeje hapo?
Niambie.
Ningeenda nimpeleke mtoto hospitali.
Mchezo wa hela. Ushaanza mambo ya hela. Mimi hapa sina hata mia. Jana kwenye nenda kazini nimerudi hata mia sina. Nimechoka nimelala. Sina hata mia. Wewe msumbufu.
Kwa hiyo una hela.
Hata mia.
Wewe jeuri eh? Haya, endelea kulala.
Wewe mna kibaki baadhi ndani humo. Hayo ndio mambo yanatakiwa. Mwanaume akishindwa, wewe mwanamke unapambana. Ya mke zangu.
Wetu Vingweta uswahilini, uswahilini. Kuna vibweka uswahilini, uswahilini. Kwetu Vingweta uswahilini, uswahilini. Kuna vibweka uswahilini, uswahilini. Huku Vingweta kila mtu anajiona mwamba, ukizingua masela wanakukanda. Mbele ya wauni usilete pigo za kishamba, usibishe wauni watakutolea mapanga. Oh, Omu Vingweta, oh Vingweta, Uswahilini Vingweta. Muone yule dada kula mpaka dange, hakupisho mpaka vute bange, popote anakwenda uza kwa mparange, ili apate pesa maisha yake aende. Oh Vingweta, Omu Vingweta, oh Vingweta, Uswahilini Vingweta, oh Vingweta, Omu Vingweta, oh Vingweta, Uswahilini Vingweta.
Navyokwambia mwanangu mkali, siku nilipotoka pale na blaza, ndio tukaingia kule maskani kwao kule wanaletea noma. Ah. Sio poa mwanangu ugaegai. Tumebaruza sana, si unajua tukakuta sema washikaji wawili. Alafu siku ile kwa wanne unajua na mtu wa misumari sema tulishindwa tujamkuta mtu.
Hamjamkuta wanajiita mwamba wao yule.
Hiyo ndo ponea yake babu. Yaani hiyo ndo ponea yake, tukawakuta wale tukawachukua mazingira yao, nikalipalipa kidogo vipengele vyangu alivyoniibia siku ile. Yangu alichukua.
Kwa ile siku walikuwa walichukua nini wewe?
Ah, ile siku mwanangu sasa alinichukulia naniliu, alikuwa na kibegi mwangu, nimetoka hivi juu kwa bibi mkubwa kuchukua mazagazaga niende nikaishi ghetto. Wamenichukulia mazingira, wamenichukulia suruali, nilikuwa na tambo mwanangu, nilikuwa na hela kama 10,000 hivi nilikuwa nayo. Wameishi nayo mwanangu. Da. Kwa hivyo mwanangu aliniletea noma.
Sema wewe bitozi. Kama ingekuwa brother, vitu vyangu hata visingerudi.
Bitozi wapi? One time unataka uvimbe. Unasemaje mwanangu Shia?
Wewe dushu vipi wewe? Sisi tunaongea sasa utia hata neno umekaa kindezi ndezi tu kifofo. Vipi mzee?
Da. Niacheni tu wanangu.
Sasa tumeshaamua kuacha sasa. Tumeamua kuacha tusikilizi. Wewe funguka unasema tuache. Tuache nini sasa mzee?
Mimi si unajua maneno, mimi nipo mtaani tu sina hata kazi wala nini wanangu.
Wewe bisho mwenzio ana kazi, wewe juzi umepata kazi, umeshindwa kumsaidia jamaa wako apate kazi. Mimi unavyojua kazi yangu ngumu, hawezi. Au unaweza kupalamiwa mzee? Kuna kazi za kupalamiwa. Kama unaweza kupalamiwa nikuunganishie. Oya, ongea na mwenzio vizuri kama kuna mishe yule nani.
Tulia basi, tulia ujambombeo mwanangu Shia. Iwe blood, iwe familia, tunajua kitambo japokuwa hujanilekeza sasa. Mimi naenda kupost mazingira ile utawala ni tunaishi, wewe usiwaze. Pale uhakika mimi najua, maana pale mimi tuko wachache afu mazingira tunajua kabisa hizo ndani. Sasa una dada zako wale babu dharau, player zako mwisho wa siku unaona mabasha watu zake wanaingia wanatoka, hizo fedha. Mimi naenda kuchukulia mazingira. Kwa hiyo uhakika ni Mungu akipenda tunaingia wote.
Hapa kama ile yake ile bonge bonge ile inaonekana malaya ile.
Haikuhusu. Sana naye huyu shamba huyu kazi zake ngumu za kuumiza huyu. Sema nini mwanangu?
Sasa hapo wenyewe.
Nanipa dada yako moja basi.
Nini bana naye bana. Sema nini mwanangu? Hapo ndo kwa kukera kishenzi. Unajua mwanangu madada analeta dharau kinoma.
Ah, bwashe.
Unajua mwanangu, oya mwanangu, katika familia mwanangu angekuwa kuzaliwa kwanza mtoto wa kike, wa pili mtoto wa kike kama mtoto wa kiume. Ya kinoma mwanangu, ananiletea dharau. Wewe hakuna fungu mwanangu. Nitoka zangu mkosi, tunajua mimi kazi zangu mwanangu ile. Na dance nini ile. Nipata ile mbili tatu na vitu vya kuku pale, naenda zangu mtaani.
Ah, kwa mwana kumbe wewe sio queen, usio na dance dance.
Vipi bwana naye. Sasa mimi nimeshindwa kutoka mimi kwa chakali mimi siku za Ramadhani nitacheza vipi mtaani mwanangu?
Lakini kombolela. Ah, hapo kwenyewe mwanangu. Tunasomana na kwani ingie hivi mtaa kati, tunajua tu.
Unaona niache sasa bisho mwenzio.
Mimi naenda kumpostia wewe usuni tu uhakika.
Sogea hapo usikae mbali sasa. Shemeji. Sasa sikia, sikia. Yule dada yako bonge, kumbe namba zake. Usikasirike kuwa na dada, kubali kuwa na mashemeji. Usikasirike. Tie namba zake tuongee vizuri.
Ah, kijana. Unafufua? Azo maisha. Eh? Sasa hapo kuko na mke, kisha kufulia, afu mambo yameenda. Ndio umemuoa, maisha yanakuwa rahisi. Eh? Lakini wewe unahangaika mpaka leo unafua mwenyewe. Mkongo! Mkongo!
Nao.
Ah, bwana we. Hebu toka tuongee. Watu wazima sisi. Yote kwa yote. Kabla ya yote haya. Mambo yasiwe mengi. Nipe hela umeme.
La umeme.
Eh?
La umeme sinabidi wale wapangaji wenzangu.
Hao wapangaji wenzako ndio wamenifikishia taarifa mimi. Na ukiona taarifa zimefika kwangu zilishakuwa kubwa. Sijui umeelewa? Kwa sababu mwenzangu ukiondoka asubuhi, ukirudi jioni, yani unaondoka wamelala, unarudi wamelala.
Papa Bayaka, je n'ai rien.
Eh?
Ça fait longtemps.
Wewe niongeleze Kiswahili. Mimi mwenyewe na lugha zangu.
Je sais rien.
Ah, wewe tulia, na lugha zangu. Nikisema niziongee hapa patachimbika. Sijui umenielewa?
Sina kitu, sina kitu, sina pesa.
Eh, una hela? Hela una? Baba, humu ndani bora usilipe kodi, hela umeme utoe.
Shoga yangu, mbona juu juu?
Yaani wewe acha shoga yangu, kuna mtu kanivuruga huko na unamfuata huko kwake.
La, wewe naye upoi.
Wewe kupoa. Wake mdai hela yako mtu wiki tu ushamfuata nyumbani kwake.
Nani tena?
Si huyo kijumbe tangu majuzi akaja kunizungusha hela yangu. Sasa mimi sitaki kupoa. Namfuata huko hela yangu na moja kibao. Ehe, na wewe wapi?
Mimi naenda hivi hospitali, mwanangu anajisikia vibaya tangia juzi nakuona.
Shoga yangu na hali ngumu hii kwa hospitali. Haya, pole udugu. Asante. Haya, hebu tuondoke tuongozaneni.
Mimi nacharuka tu dada umezidi.
Ah, wewe, he, mchongo maokoto.
Si umenielewa? Kwa sababu usipotoa hela ya umeme tu, mimi kwangu ni zahama. Mimi hela za umeme mara nyingi huoga. Mimi mwenyewe maua sina. Sasa cha kufanya, ikishafika saa 2 tu, ukiniona nimefika hapa, nataka hiyo hela ya umeme, sawa eh?
Fanya basi kesho mwenye nyumba. Sasa leo mimi hela nitoa wapi?
Na kufanya imeisha hii.
Ah, usifanye hivyo.
Ah, tutaonana. Saa ngapi?
Fanya kesho.
Saa 2.
Saa 2 ya leo, kesho saa 2 asubuhi.
Saa 2. Nishapewa umeme, nimeenda kunywa kahawa huko. Kwa hiyo nategemea hela umeme kwako. Sibaki uniti 2 tu. Afu
haya poa, haina.
Ndege nini, ndege nini? Bado. Ah, kijana. Sasa subiri kwanza. Unafuaje? Wakati vile vishauali unavyokuja navyo viwili vitatu, sasa hapa kuna mmoja kimeshika jinzi kinafua. Kingine kimeshika hiki kinafua. Sasa inakuwaje hivyo? Hizo sio kazi za kiume, eh? Mtoto wa kiume ana kazi zako, eh? Hapo sasa nimeambiwa umeibiwa feni ndugu yangu. Inakuwaje? Au ndio zile baby ni pepe, nasikia joto. Utaziweza? Eh? Fanya wewe kijana.
Huku Vingweta kila mtu anajiona mwamba, ukizingua masela wanakukanda. Mbele ya wauni usilete pigo za kishamba, usibishe wauni watakutolea mapanga. Oh, Vingweta, oh Vingweta, Uswahilini Vingweta.
Ha? Bwana hivi?
Poa, fresh mambo na kwa vipi? Poa, mbona kama nani baba mwenye nyumba ana shida sana.
Ah. Wewe kama unakuona mwanangu. Hivyo hivyo.
Sasa mimi mwenyewe na siku 4 tu, alafu pia na nani dalali wangu aliniamisha kwa hapa ni sehemu sahihi. Sasa kuna mwenyewe kama hii inakuwaje?
Sehemu sahihi? Ah, wasije dalali yako amekungopea sana. Hapa sasa sehemu sahihi. Mimi mwenyewe na dalali yangu. Vingweta, mimi naondoka. Wiki moja kuisha kwenye mwezi wako na ndio uje ujiandae. Bwana, yaani hizo nyumba zake zote nawategemea kazi kwa mjini hapa.
Nyumba hii ya kwake au ya ulisi?
Nyumba na ulisi babu. Hamna lolote.
Wewe pia ndio maana ikawa hivyo. Ndio maana anakuwa nini, anakuwa mtata sana katika vitu vya katika masuala ya hela.
Sasa tuonyeshe mimi mwenyewe nishamvumilia hadi nimekoma. Hapa na mimi nafanya mpango kama hivyo.
Sasa mimi ndo hata mwezi sijafikisha, ndo kama ndo kwanza na siku 4 tu.
Ah, amekuuliza mkenge kabisa mwanangu. Basi poa mwanangu, fresh.
Kweli imeniacha kike mwanangu.
Hapo kweli umeingia kike, yule dalali nikushauri kwa hapa. Hapo ya mwanangu. Bado yuko tayari mimi ngeja mjini nje kuelekeza sehemu ya kwenda. Lakini kwa hapa no.
Oh, Vingweta, Uswahilini Vingweta, wetu Vingweta Uswahilini, Uswahilini kuna vibweka Uswahilini, Uswahilini wetu Vingweta Uswahilini, Uswahilini kuna vibweka Uswahilini, Uswahilini. Huku Vingweta kila mtu anajiona mwamba, ukizingua masela
Okay.
Oh, vingweta Uswahilini vingweta.
Odi undani. Mama! Mama!
Karibu.
Asante. Mkeo nimemkuta humu ndani. Mwambie mkeo, nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Kama kashazoea kudhulumu hao hao. Yaani mtu alioingia au mtu mwingine. Kama ukijimba ulimshinda angetaka tangu mchezo unaanza. Sio sasa achukua hela za watu na kufanya mambo yake. Nataka hela yangu. Mwambie nikija, sio kama nilivyokuja nakuja na kikeli. Yaani kutoka huko unapotoka unakuja na pepe safisha.
Sawa.
Nadhani sijui umenisikia. Naenda.
Kuna vigagura kila ikifika usiku tunashindwa kulala mipaka kama mijitu. Wanga ona wanga. Uswahilini vingweta. Kuna vigagura kila ikifika usiku tunashindwa kulala mipaka kama mijitu. Wanga ona wanga. Muone yule dada kula mpaka dange, hakupisho mpaka vute bange, popote anakwenda uza kwa mparange, ili apate pesa maisha yake aende. Oh, vingweta. Oh, vingweta. Oh, vingweta. Uswahilini vingweta. Oh, vingweta. Oh, vingweta. Oh, vingweta. Uswahilini vingweta.
Yukule bibi juu.
Kwetu vingweta uswahilini, uswahilini. Kuna vibweka uswahilini, uswahilini. Kwetu vingweta uswahilini, uswahilini. Kuna vibweka uswahilini.